Ona, ndio maana tunataka kuizungumzia hapo. Na ile habari ama tuseme ule umbea, mimi nilikuwa nao muda mrefu sana.
Tuseme Whozu kaweza.
Whozu hawezi kaweza, kaupiga miguu yote. Mashallah, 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 Whozu kaupiga miguu yote. Uongo zambi. Whozu ameweza, tuseme Whozu ni man of the match.
Man wa taifa.
Man of the match, yani yule ndo king wa taifa. Whozu, kwa sababu wengi wanasema maneno mengi. Unajua kuna watu wanasema sasa hivi, nimeona kwenye mtandao wanasema kwamba Wema kapandikiza ujauzito, wanavyosema kwamba Whozu na Wema wamepandikiza ujauzito, which walianzia kwa Jux. Tulianzia maana na mimi kwa Jux ni miongoni mwao nilikuwepo, nilikuwa nikisema maneno haya, ehe, nisijitoe.
Na wewe ulikuwa unasema eh.
Kupandikiza iwe kweli isiwe kweli, Roja, ni jambo la maamuzi ya watu wawili. Umenielewa vizuri? Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Na ni moyo wa mtu. Kama Wema kafanya hivyo, it means kwamba ameridhia yule bwana anampenda. Asingempenda asingefanya hivyo. Wema katoka na wangapi
Mpaka bosi wako.
toka alivyokuwa Miss Tanzania?
Mpaka bosi wako.
Ah, bosi wangu alishashikaga ujauzito kwa vikatokaga vya zamani hivyo. Yaani achilia huyu mume wa mtu. Hawa hapo kuanzia hapa katikati na huku mpaka kufika kwa Whozu. Lakini walishi? Kwani Wema alishindwa kuna nini? Kuna tajiri mmoja alishai kumfuataga, nakumbuka siku hiyo tunashuti ile kipindi cha Wema kinaitwa In My Shoes.
In My Shoes.
Kuna msanii, sipendi kumtaja jina. Kuna msanii alishamfuataga, alitumwa na tajiri. Alimwambia Wema, tajiri kanifata, kanambia, vile ulikuwa unamuitaga nini? Mgumba taifa, si mgumba taifa, majina ya ajabu ajabu ulikuwa unamuita Wema. Yule tajiri alimuonea huruma Wema kutokana na yale maneno ambao watu wanamkejeli na kumkashifu. Twende Marekani. Mkubwa, Marekani. Tiketi, kura, maradhi, kila kitu juu ya tajiri. Twende ukafanye hiko kitu. Upate mtoto, huruma yake masikini ya Mungu tajiri. Umenielewa vizuri? Wema alikataa.